Tuliwahi kupiga story na msanii Ropa MC, sawa, kutoka Tabora hapa, lakini alitudokeza kwamba kuna ujio wa studio, sawa, ambayo unategemea kuifungua wewe na yeye, japo alikutaja kama producer ambaye utakuwa ndio producer mkuu kwenye studio hii hapo. Sasa kuna swali moja ambalo nataka nilifahamu, najiuliza sana, japokuwa wengi wamekuwa wakitaja kama sababu ya kutokea kwa kazi ambazo hazina ubora kwa sasa hivi, kwamba kazi ambazo hazidumu muda mrefu sana kama kazi za miaka ya nyuma, inatokana na sababu wasanii wengi wamekuwa wakimiliki home studio, yani studio binafsi za maskani kwao hivi na nini na nini. Hivi ni kweli kwamba home studio zimeleta wimbi la kupungua kwa ubora wa muziki wa sasa hivi?
Hapana.
Sio kweli eh?
Sio kweli. Studio haina makosa, haiwezi kuingia. Yaani studio haiwezi kuweka kwenye nani, kwenye hilo swala kwa sababu zile ni vifaa, tumeona. Zile ni vifaa. Kwa hiyo mtu msanii kumiliki home studio ni kitu kwanza ni swala ambalo ni zuri kwa sababu kuna kuhifadhi ideas.
Ndio.
Kwa sababu unavyojua mimi msanii sio kwamba eti anafanya kazi inaisha, labda anaweza kuwa na home studio lakini mwisho siku akifanya ile project lazima ipite mikononi, yani ipite mikono, yani sio home studio, yani ifanyike kazi kweli, yani umeona?
Ndio.
Serious. Yeah.
Sawa, kwa sababu ambaye amekuwa akisema hivyo kwamba inakuwa msanii hata kama akiwa amelala akishtuka tu hivi kapata face anarekodi na muita producer, wanafanya kazi, kazi inakamilika hapo hapo bila kuzingatia kwamba angejipa muda mwingi wa kufikiria angefanya kazi nzuri. Hii hapo sio sababu.
Sema siri ya kuishi muziki, yani unajua muziki muziki yani kwa sasa hivi kiukweli, yani muziki kuishi muda mrefu unakuwa ni vigumu. Kwa sababu gani?
Ndio.
Vitu vizuri kila siku vinatoka.
Sawa.
Yaani mtu akisikiliza kitu kazi leo nzuri, kesho yake tena anasikia kazi nzuri tena zaidi. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo ndio zile zinakuwa trending. Umeona?
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio zinakuwa trending. Lakini muziki hauishi utamu, hujausikiliza.
Sawa sawa.
Mimi nadhani kwamba hujausikiliza tu muziki hata kama umekaa muda gani, sio hujaamua tu kufanyaje?
Ndio.
Kuupa sikio. Yeah, sababu hiyo ni vile tu kwamba kila siku, kila kunako, yani panapokucha kazi zinakuwa zinatoka, yani unasikiliza leo kazi unashangaa kesho yake tena unaona kitu kingine tena, kuna mtu yani challenge kama hizi hapa.
Sawa. Ndio. Okay, sawa. Kuna kitu ndio.
Kwa yani Oh, swala hilo ni vile tu challenge, yani tunapokuwa wasanii wanapokuwa wanajipa challenge yenyewe kwamba leo atatoa huyu, mwingine katoa huyu.
Ndio. Okay, sawa.